Abbas Omari Msonge. Nashukuru sana serikali kufikiria kuleta huduma hapa karibu kwetu kata ya Shanwe kwa sisi wana mtaa wa Kivukoni kwa moja, kwa sababu tulikuwa tunapata adha kubwa kutoka hapa Shanwe kwenda mkoani Ilembo kwa huduma ya pesa. Kama wazee pesa hamna, sasa tulikuwa tunafanyaje? Tulikuwa tunajitolea sana, labda tumenunua dawa ambayo yani tunahisi kwamba ni homa, kumbe labda una maradhi mengine. Lakini huduma hii tunaifurahia kwa sababu tayari na vipimo tunavipata hapa na huduma nzuri tumeshaanza kuipata kuanzia hii leo.
Maana kuna wengine walikuwa wanaongea tu, lakini kitendo tunakuwa hatukioni. Tunashukuru sana.
Na bibi, wewe saizi unatembea, ukijaribu kuangalia hapa unatembea umbali gani kidogo? Ni yaani tofauti na mwanzoni ulivyokuwa mnaenda kule Ilembo.
Hapa tunatembea umbali wa unafuu. Kama mle walivyoongea wenzangu, 2000 unakuwa huna, nenda rudi, nenda rudi. Lakini kwa hapa naweza nikawa hata natambaa nikafika. Tunawashukuru sana, waendelee na moyo huo.
Lucy Omari ni mkazi wa kata hii ya Shanwe. Kwa kweli tunapenda kuipongeza serikali kwa msaada huu waliotuletea. Yaani wametukota mioyo yetu. Kwanza wametupunguzia gharama. Ukitaka kutibiwa labda unaenda mkoani kule Ilembo, unatumia nauli 3000 2000. Lakini sasa hivi ni miguu yako tu hospitali umefika, unapewa huduma unaondoka. Kwa hiyo tunapenda sana kuwapongeza serikali kwa huduma hii kutusogezea karibu.
Sisi wazee hatuna nguvu za kufika mbali, na hapa tunashukuru sana viongozi wote waendelee kufanya kitendo kama hichi.
Kwa jina naitwa Hemedi Jafari Msangi, ni mganga mfawidhi wa zahanati hii ya Shanwe. Kwa kweli tuanze tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea serikali ambayo iko makini na imefanya kitu kikubwa cha kufungua zahanati hii ya Shanwe, ambapo leo tumeanza huduma na takribani wananchi zaidi ya 50 wamepata huduma leo hii, ambapo walikuwa wanaenda kuipata huduma wanatembea umbali mrefu na sasa hivi wamepunguziwa huduma hii. Vile vile tunashukuru serikali pia kwa kufungua zahanati hii, imepata fursa ya wafanyakazi kupata ajira, vijana kupata ajira ambao wapo wamesomea katika masuala ya afya na wengine kupata ajira katika zahanati hii. Pia tunaishukuru vile vile serikali iliyokuwa makini kwa kufanya ramani hii ya zahanati, jengo kiliangalia ni jengo la kisasa, ni jengo la kisasa zaidi, ambapo linafanya kazi inaweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi, wahudumu wa afya wanaweza kutoa huduma kwa urahisi zaidi.